Hata 30 iko sawa, haina issue. Hata 45 haina issue.
Sugar mami sasa tuseme tu unataka sugar mami na Wakisii hautaki kabisa.
Hapo hivyo. Wakisii tutaweka pending kidogo. Tungoje kwanza Embarambamba amalize vitu zake, alafu ndio tu wa consider for the meantime. Wakikuyu sio sana, so unajua Wakikuyu ni wale waliumbwa alafu kabla wawekewe nyashi walikuwa washatoroka ama walikaa kabla nyashi jakauka.
Ikauke. Mambo vipi, rada ni gani? JohncenaSilver, na kawaida yetu ni kama kawaida, hii ni JohncenaSilverTV Hookup Show, au sio? Kwa hivyo namba ya simu iko hapo chini, kama unahitaji mtu unanipigia simu. Kuna watu mmenitafuta sana, naambia mko single, wengine mko Kenya, mko Gulf, mko Saudia, mnataka wanaume, mkikuja Kenya wawapige kwichi kwichi. Mimi niko hapa kuwatafutia na wa connect, mnaongea, mnaelewana vizuri. Alafu ukirudi mnakutana, mnapiga story, mnaona, mnapanga venye mtaoana, au sio? Kwa sasa niko na kijana mmoja, kijana ambaye yuko single, amenitafuta kwa muda mrefu tangu anze kuona hii show ya Hookup. Ameniambia pia yeye anahitaji kuwa na mtu ako, anahitaji kuwa na demu, au sio? Uko unataka demu ama bibi?
Mi naweza penda ni dem.
Demu.
Yeah.
Na sasa tukianza, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Ray G, unaweza nipata kwa social media platform yoyote Ray G KE. Yeah, alafu mi nilikuwa nataka unisaidie, nataka nipate dem kutoka kwa hii platform yako. If possible, naweza penda dem mwenye ako na nyash vizuri hivyo, alafu dem brown skin, dem mwenye kwa chapo anaweza pika chapo kaa 150 hivi. Unajua hii mwili ijengwi na mbao, na kwa hivyo naweza penda dem anajua kupika tu smart hivyo. Yeah, dem anajua tu kudrip vizuri hivyo. Yeah.
Na wewe unaweza kula chapati ngapi akipika 150 utakula ngapi?
Si mi naweza chafua 145, hizo tano ni zake na wengine.
Kwa hivyo unakula 145 chapo 145.
Machapo kaa 145 hapo, hizo zingine ni zake na wengine.
Ehe. Ehe. Na unahitaji demu wa aina gani?
Dem mwenye sio mslim na sio mnono sana, dem ako hapo medium sized. Yeah, ako na nyash smart na majegi hapo hivyo.
Kwa hivyo unataka jegi.
Dem, yeah, I think mnanielewa from everywhere. Dem tu mrembo tu hivi.
Demu ambayo unaweza shikashika tu. Ndio unataka.
Dem, huyo mwenye unaweza cheza cheza na yeye hivi alafu ana perform.
Na perform kwa shule ama?
Ana perform, unajua huko bidii, unapeleka bidii ya shule unaongeza kidogo, unaongeza huko. Dem anaweza twanga tu watu watu ka 45 minutes hapo hivyo.
Ndio unahitaji. Na sasa wewe hizo 45 minutes unaweza tuanga yeye.
Hizo sasa si ni ile nimeweka minimum.
Na unatoka mtaa gani?
Mi utanipata tu hapa Embakasi. Embakasi hapo Tasia, hapo ndo mi napolea.
Kwa hivyo hapa saizi tuko Tasia.
Hapa tuko Tasia.
Na hapa nyuma ni Fedha Estate. Ama estate iko wapi?
Hapa Fedha Estate ni kwenda huku.
Kwenda huku.
Huko juu ni kwenda Quickmart.
Quickmart huko na kwenda juu ni pipeline, au sio? Kwa hivyo watu mnaona hii ni Hookup Show.
Kwenda huko ni pipeline.
Kama unahitaji mtu uko single, unataka mjumba, unakuja, unakutafutia. Mnaona mimi watu mliniambia watu wenye wamesinya kwa show, wenye wamesinya na warusha kwa Kate, na wapea Kate, anawararua, anawachafua, au sio? Kate pia hajaipata mtu. Lakini sasa shida ni kwamba Kate hapendi watu wa kusuka, wenye wanasuka nywele, au sio? Akina Piloti, hakuna huyu Madola. Vijana ambao wanasuka kwa kichwa watu hawajapenda kabisa. Lakini kuna watu wamependa Pilot, ni mimi nitawapea namba yake. Kama umependa Pilot na ukipenda mtu kwa show yangu, wewe niombe tu namba ama ukuje kwa show, au sio? Na sasa bro, unataka mtu mwenye anatoka area gani?
Mi mtu tu yoyote ame qualify hizo qualification nimepeana, anaweza tu fit kwa hiyo inbox. Si eti nichague kutoka area gani. Mtu mwenye ako na hizo qualification tu yoyote ana fit tu kwa timetable yangu.
Na wewe una miaka mingapi?
Mi kwa sasa nina miaka 25.
Na yeye akwe na miaka mingapi?
Naweza taka awe na kuanzia 20, kuanzia 24 kurudi chini, ama akinipita hata na miaka 1 ama 2 sio mbaya sana pia.
Kwa hivyo akienda hata 27 years iko sawa.
Hata akifika 27 haina, hata 30.
30.
Unajua hata hizi malori refu refu, unaona hawa madereva wanaziendesha ni hao wenye wako na mili ndogo ndogo. Kwa hivyo usione uembamba wa reli ukadharau, kwa sababu hata jack inaweza inua lori na ni kakitu kanatoshana hii, kanatoshana hivi.
Okay. Hivi kadogo.
Kwa hivyo usione uembamba wa reli ukaudharau. Mi anyone who can fit those qualification, I can pick up on her.
Na niulize hivi, kwa hivyo tuseme unataka mama.
Mimi kwa kifupi siwezi sema hivyo directly, but hata 30 iko sawa, haina issue.
Ndio umesema hata 30 iko sawa.
Hata akienda hata 45 haina issue.
Sugar mami sasa tuseme tu unataka sugar mami. Huyu kijana anataka sugar mami kwa hivi namuona.
Mimi nataka mrembo, sio sugar mami.
Oh, wale warembo wa kitambo pia wako sawa.
Niko tu single, Pia wako sawa pia.
Warembo wa kitambo pia wako sawa. Kwa hivyo umesikia hata ukienda 45 years kijana yuko sawa kabisa, anasema real sijui ni what, yeye yuko sawa.
Ray G, Ray G KE. Yeah.
Wewe yakwe kabila gani? Tribe.
Tribe, sana sana ninge
Ama asikue tribe gani?
Okay, siwezi kuwa penda kuwa tribalism sana hivyo. Siwezi penda kuchagua kabila lakini I prefer Kamba ladies and Luo ladies.
Lakini ndio napenda.
Yeah.
Na watu walikuwa wanakataa Wakamba. Wakamba mmependwa round hii. Round hii mko na bahati sana. Wakamba na Wajaluo.
Yeah, Wakamba na Wajakabia hapo hivyo.
Na Wakisii hautaki kabisa.
Wakisii tutaweka pending kidogo. Tungoje kwanza Embarambamba amalize vitu zake, alafu ndio tu wa consider for the meantime.
Na Wakikuyu.
Wakikuyu sio sana. So unajua Wakikuyu ni wale waliumbwa alafu kabla wawekewe nyash walikuwa washatoroka, ama maybe waliekewa alafu wakakalia. So au tunawaweka kando kidogo. Mi for those au ndio mi natamani au wenye nimekwambia.
Walikimbia.
Yeah.
Wakikuyu walikimbia kidogo kabla waumbwe vizuri.
Ama walikaa kabla nyashi jakauka.
Ikauke.
So unaona tuachane na Wakikuyu kwanza kidogo. Yeah.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi hapa naweza sema mi ni Mkamba.
Wasiata.
Naweza hivyo.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kibwezi.
Oh, Kibwezi, kama unaenda hiyo njia ya kwenda Voi.
Kwenda na huko.
Au sio? Sawa, watu umesikia. Kuna mademu mwingine alifanya juzi, mmoja alikuwa sijui anaitwa Mweni, walikuwa ma sisters, ni Wakamba pia alikuwa anatafuta mtu.
If wanaweza qualify hizo qualification nimepeana, I can't, siwezi kataa.
Nisaidie simu yako nimuoneshe. Acha nikuoneshe picha zao.
Sawa, unaweza nionyesha pia.
Au sio kama utapenda.
Kama nitapenda tu mtani connect, alafu mambo mengine ndio tutaongea baadaye.
Kuna wengine wanakuja Saturday, so usikose.
Oh, sawa sawa, utani update tu, nita come through.
Acha nikuoneshe uweze ukipenda fresh tu, au sio?
Vyema vyema.
Ndio hawa. Hawa wawili. Acha i play your skip ad.
Amua basi mwenye utapenda.
Au.
Hakuna vile unaweza amua iende mbaya.
Mi napenda wanaume wako na kitambi.
Kitambi kweli, unajua mi napenda gym bana, hapo si naona nimetoka. Ndio umesikia kitambi hapo amekataa.
Unaona kitambi. Huyo umemtoa nje pia yeye.
Huyo nimemtoa nje.
Na huyo mwingine.
No utonekane katuthithieli.
Waitonyekana.
Ni mwendinye.
Huyo.
Mi nishampenda we.
Hapana.
Huyu anakaa kwa best huyu.
Huyo mdogo.
Sasa mnaweza.
Huyu mdogo huyo.
Huyo ndiye anaitwa Mweni. Mweni.
Huyo mnaweza ni catch up na yeye alafu tuongee naye.
Kwa hivyo watu wangu mumeona yeye amependa hii. Acha niwaoneshe kwanza yeye amependa hii. Hiyo. Amependa hii. Hii. Hii ndiye amependa hii.
Oi.
Wanaona kama kuwatch hiyo video, kuwatch hiyo hookup show, nenda ukaone. Nenda ukawatch hapo kwa JohncenaSilver, make sure umeweza kusubscribe. Sawa tu, au sio? Bro, ni wengi sana.
Yeah.
Mimi nitakuletea wengi, hata kuna mwingine anaitwa Madam Rose pia, ameniambia nimtafutie mtu.
Pia Madam Rose utamleta tu, bora tu ana meet those qualification.
Ndio huyu, Madam Rose ndio huyu. Ako na jegi.
Huyu si ni mama ama huyu ni dem kweli? Huyu anakaa mama bana.
Ba mkubwa. Huyu ako na miaka mingapi?
Ako na 28 hivi.
28 hapo si ameniacha, lakini nitamconsider tu. Wacha kwanza hiyo siku ya show utaniambia, alafu
Uko, nitakwambia at least uchague. Madam Rose umeambiwa sijui ni nini?
naweza mwambia tu atokee kwa show, nitachagua kati yao mwenye atanipendeza.
Kabisa au sio?
Vyema.
Sasa mimi kuna mwingine anaitwa Kate pia nitakupea. Kuna wengine wametuma picha zao nitakuonesha after show, ukuje show pia. Sasa hiyo siku utachagua au sio?
Vyema, hapo ndio tutapelekana na mtr.
Na mtaratara.
Vyema vyema.
Na neno la mwisho kwa watu wako single kama wewe.
Kwa watu wako single naweza waambia mnatafuta John Cena hapo kwenye mtandao yake, mnamuona mkipitia hizi show, mnakuwa linked up na yeye, na hapa I'm sure nikipata nitarudi kutoa shukrani kwenye social media zangu pale Ray G KE. Asante.
Na sasa ni swali la mwisho. Nataka nikupee challenge moja kabisa. Nikuulize, demu akikosea unaweza fanya nini? Hiyo
Ina depend na makosa amenifanyia. Yeah.
akikucheat.
Akinicheat, ina depend.
Unaweza lia?
Hapana, kulia nayo siwezi lia. Hapana.
Huwezi. Na ni ex wako mbona mliachana?
Ex wangu tuliachania tu issue tu na kunibeba ndogo.
Na chakula kwa nyumba.
Hapana, issue tu na kunibeba ndogo. As in, ni mtu alikuwa anapenda kunibebea akili tuseme hivyo.
Sawa.
Mtu mwenye anataka niwe chini yake, si unanipata?
Akue juu. Yaani ni kama amekuwekea kamote.
That's the case vile naweza sema, yeah.
Nimekuelewa sasa, mengine utakuja kuzungumza kwa show na wenye utakuja kupatana nao.
Sawa sawa.
Shukran bro.
Shukran.
Haya. Sasa watu wangu nishamaliza na umeona kijana yuko single anatafuta mtu at least akuwe na mtu ambaye anapika chapati 150. Na wewe kama unahitaji mtu, mbona usinipigie simu? Namba yangu ni 0704 315 459. Make sure umesubscribe kwa hii channel ya Johncena Silver. Hapo subscribe, enda kwa YouTube kama una watch hii video kutoka YouTube, una watch hii video kutoka Facebook, una watch video kutoka TikTok na Instagram, make sure umeweza ku subscribe, umeweza kunifollow, umenipigia simu, namba iko hapo chini, nikupee mtu.